Yesu kwetu ni rafiki.
Maana ya neno tenzi ni tungo zilizokaa katika mfumo wa mashairi. Kwa hiyo mashairi yote ni tenzi. Na tenzi zipo za aina mbili. Kuna tenzi za mwilini na kuna tenzi za rohoni. Na leo kupitia Siri za Biblia, karibu tuyafahamu maarifa ya kimungu kuhusu historia ya tenzi za rohoni. Naitwa Innocent Mashauri, na kama haujasubscribe basi unapitwa na mambo mengi sana. Karibu uwe mwanafamilia wa Siri za Biblia kupitia YouTube, Instagram pamoja na website yetu.
Lakini twajikosesha.
Haya ni mashairi yote ambayo yametungwa na watu kwa kufikisha ujumbe wa mambo ambayo yanahusu ulimwengu huu. Nyimbo zote zinazoimbwa na wasanii wa kidunia, hizi ni tenzi za mwilini, lakini mashairi yote yanatungwa na wanafalsafa wa ulimwengu huu ni tenzi za mwilini pia. Pamoja na kuwepo kwa tenzi za mwilini, zipo pia tenzi za rohoni. Tenzi hizi ni nyimbo za mashairi ambazo zinatungwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kwa lengo la kuzinufaisha roho za watu. Matokeo ya tenzi za rohoni yapo katika roho. Nyimbo hizi hazijatungwa kwa lengo la kuinufaisha dunia wala kusisimua dunia. Hapana. Ni nyimbo zilizobeba maonyo na mahubiri ya rohoni, kiasi kwamba mtu akisikia kama alikuwa hajampa Kristo maisha yake, anaguswa moyo wake na kumgeukia Kristo. Kadhalika kama alikuwa amevunjika moyo au amejeruhiwa rohoni, basi anajengeka upya na kufarijika na kupata amani mpya tena na nguvu mpya na kuendelea mbele. Lakini pia kama kulikuwa na mtu ambaye amerudi nyuma kiimani, basi kwa kupitia nyimbo hizi zinamrejesha upya kwenye mstari na kumuonya kuhusu hatari ya kupotea njia na kadhalika. Kama Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Wakolosai 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Hivyo tunaonyana kwa zaburi, kwa nyimbo ambazo hizi ni nyimbo za kawaida kama mapambio, sifa na kadhalika, lakini pia kwa tenzi za rohoni, yani nyimbo za rohoni ambazo ni tofauti na sifa. Kitabu hiki kimebeba mkusanyiko wa baadhi ya nyimbo hizo za rohoni, yani tenzi za rohoni. Wengi wa watunzi wa nyimbo hizo ndani ya kitabu hicho hawakuzitunga kwa lengo la kupata fedha au kwa lengo la kusisimua watu, au labda hawakuamka tu asubuhi na kuanza kuzitunga. Wengi waliziimba hizo nyimbo kwa ufunuo wa roho, na hii ni kutokana na mambo fulani ya kiroho ambayo waliyapitia kwenye maisha yao. Wengine walipokuwa na matatizo ama matatizoni na Bwana akawaokoa ama akawanyoshea mkono wake, ndipo akasukumwa kuziimba. Kwa mfano, mwandishi wa wimbo wa tenzi ambao unaitwa Yesu Kwetu ni Rafiki anaitwa Joseph Scriven. Huyu baada ya mpenzi wake kufa kwa kuzama kwa bahati mbaya kwenye maji, na ilikuwa ni siku moja kabla ya harusi, yani usiku, alihamia Canada, na baadaye alipata taarifa kwamba mama yake ni mgonjwa sana. Kwa hiyo katika ile hali ya matatizo ambayo alipitia, alimwandikia shairi la kumfariji mama yake ambalo lilikuwa linasema kwamba omba bila kukata tamaa. Shairi hilo lilikuja kubadilishwa jina na kuwa Yesu Kwetu ni Rafiki, ambalo ndilo tunaloliimba leo katika vitabu vyetu vya tenzi. Kwa mfano tena wimbo wa tenzi ambao unajulikana kama Ni Salama Rohoni Mwangu. Umeona, ni wimbo wa kuganga moyo ama roho, na sio wa kuburudisha. Ni wimbo wa kutia nguvu roho zetu katika tabu tunazopitia au tutakazopitia. Shetani anapotutesa, tunajipa moyo na kusema ijapokuwa nimepoteza vyote, lakini ni salama rohoni mwangu, ninaye Kristo. Ingawa nje hakuna usalama, lakini rohoni mwangu kuna usalama na kadhalika. Huu ndio mfano wa tenzi za rohoni. Na watunzi wengi wote waliosalia wa tenzi za rohoni walisukumwa na nguvu fulani ya kimungu kuziandika. Kupitia Siri za Biblia tutazifahamu nyimbo zote ambazo zinapatikana kwenye tenzi za rohoni, historia zake na kwa namna gani ama matukio gani ambayo yalijitokeza na kupelekea watunzi kuziandika nyimbo hizo ambazo zimekuwa kubwa sana. Hizi ni nyimbo njema ambazo neno linatuagiza tuwe tunaziimba Sio tukiziimba tu kwa kutimiza wajibu fulani, hapana, bali kwa kuzifaidisha roho zetu, kwa sababu lengo la nyimbo hizi sio kuijenga roho ya Mungu, bali roho zetu. Na pia zipo nyimbo nyingi sana za rohoni, yani tenzi za rohoni, tofauti na hizo ambazo tunazijua za kwenye vitabu vya tenzi. Kupitia Siri za Biblia nitakufahamisha nyimbo zote za rohoni ambazo hazikupata nafasi ya kuandikwa kwenye tenzi za rohoni. Kwa hiyo nyimbo yoyote ya tenzi ya rohoni ambayo Roho atakuongoza kuitumia ina matokeo yake katika roho. Hizi ni Siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Ndo kwanza tunaanza kufahamu historia ya nyimbo za tenzi za rohoni. Karibu sana.